Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu biaydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha waliyuri ahadukum dhabihata waliyuhidda ahadukum shafrata waliyurih dhabihata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya neema anayotuneemesha. Mwenyewe anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema ni nyingi sana, na hata mkiamua kuihesabu moja tu kwa uchache wake, kamwe hamtofikia kuidhibiti na kujua thamani yake. Almuhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama alivyotuelekeza mtume wake mtukufu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwe tunapendelea kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Lakini pia anachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na wingi wa tabu, misukosuko, changamoto za hapa na pale, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliomfikia basi nasi pia umetufikia. Ameifanya kazi hiyo vizuri takriban kwa muda wa miaka 23, na mpaka anaondoka anahakikisha kama ameifanya vyema. Anasema naondoka, lakini taraktukum ala almahajjati albayda, sina wasiwasi, nimekuacheni katika mafundisho meupe kabisa mazuri yaliyokunjuka, hayana tofauti katika hali yoyote, si mchana wala usiku. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wenye kuyakamata vyema mafundisho aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine na maelekezo aliyotuachia huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku kama ya leo, kabla ya kuswali rakaa mbili za Ijumaa, tukumbushane. Leo napenda niwakumbushe maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama yalivyopokewa kutoka kwake moja kwa moja na sahaba yake mtukufu. Alikuwa akijulikana kwa Abu Ya'la Shaddadi ibn Ausi, ndiyo kunia na jina lake, Abu Ya'la Shaddad ibn Ausi radhiyallahu anhu. Siku moja alikaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyoinukuu hadithi hiyo Imam Muslim na hata Imam Nawawi katika kitabu chake za zile 40 hadithi. Shaddadi alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya: Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mshirika mwenye haki ya kuabudiwa, kataba al-ihsana ala kulli shay'in, amelazimisha ihsani katika kila jambo, katika kila kitu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha ihsani. Wapi? Katika maisha yote, ala kulli shay'in, katika maisha yote. Akafikia pahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla sijaeleza nini maana ya ihsani iliyokusudiwa hapa, katika kueleza vipi hiyo ihsani imelazimishwa katika kila pahala, akatoa mfano ambao wewe kama una akili unaweza ukasema hapa pia kuna ihsani hapa, lakini kwa sababu nayo ni maisha, Mwenyezi Mungu hapo pia amelazimisha ihsani. Ufuatilie mfano huu kutoka katika kinywa changu na mnukuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha dhabahtum, basi hata mtakapoamua kuchinja, fa ahsinu dhibha, chinjeni kwa ihsani. Wa idha qataltum, basi hata mtakapoamua kuua, sasa si mnataka kuua, basi fa ahsinu alqitla, uweni vizuri kwa ihsani. Akasema waliyurih ahadukum shafaratahu, ili ihsani iwe imetimia kwenye kuchinja na kwenye kuua, basi kabla hujafanya hayo, mmoja wenu ahakikishe ule upanga anaotaka au kisu anachotaka kukitumia kuchinjia na kuulia akinoe, ahakikishe anoe, kisu kiwe kikali. Lakini huyo anayetaka kumchinja kama ni kuku, ng'ombe, mbuzi, waliurih dhabihatahu, amliwaze liwaze, asiwe anampiga mtama akamfunga kamba akamwekea goti tumboni, kama tunavyoona watu wanavyochinja kuku, mabawa kayakanyaga kwa kisigino cha mguu wa kushoto, lakini shingo yenyewe kisha inyonga, kisha ndio anachinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo ameyakataa, na anaeleza kwamba hapo Mwenyezi Mungu hayupo kwa mchinjaji wa namna hiyo. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Huu ndio ujumbe wa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia wewe, Mwenyezi Mungu amelazimisha ihsani, lazima, na usipofata ihsani ya ulazima unapata dhambi. Lazima uwe na ihsani katika kila jambo, basi hata kwenye kuchinja, mfano wa hatari kabisa. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mkitaka kuchinja chinjeni vizuri kwa ihsani. Wa idha qataltum, na mkitaka kuua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, hakikishe mmoja wenu upanga wake kaunoa vizuri kabla ya kuchinja, lakini waliyurih dhabihata. Hadithi hii ili tupate kuieleza vizuri, tuikusanye na aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa anfiqu fi sabilillah. Hii aya inapatikana katika Suratul Baqara aya namba 195. Wa anfiqu fi sabilillah, jitoweni katika njia ya Mwenyezi Mungu, jitoweni, yani nafsi zenu, mali zenu na muda wenu utumieni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wala tulku biaidikum ila tahaluka, kamwe msipende kujiingiza katika mambo ya maangamizi, usijiangamize. Wa ahsinu, na kuweni na ihsani. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye ihsani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu na tuifanye takwa ndiyo njia nyenzo ya kutufikisha katika mafanikio hapa duniani na hata tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu ya leo ni al-ihsan. Neno ihsan, huu ni msamiati wa lugha ya Kiarabu. Ihsan. Na kule katika lugha ya Kiarabu ihsani ina maana nyingi, lakini kubwa ni hizi mbili, nikuachie leo ndugu yangu. Maana ya kwanza ya ihsani ni ile aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika zile nguzo tatu za dini. Nguzo tatu za dini. Uislamu una nguzo tatu: al-iman wal-islam wal-ihsan. Dini ina nguzo tatu. Uislamu ndio una nguzo tano, unaweza ukachangaa, lakini dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ya dini ni imani. Nguzo ya pili ya dini ni Uislamu. Nguzo ya tatu ya dini ni ihsan. Kwa hiyo moja katika maana ya neno ihsan inaangukia hii nguzo ya tatu ya dini, nayo ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ihsani an ta'budallaha ka'annaka tarah, ni kumwabudu Mungu kama vile unamuona. Wakati uko hapa umekuja kwenye ibada, basi fanya Mungu unamuona. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa hapo umuoni, basi fa innahu yaraka, jua yeye anakuona. Uwe na imagination hiyo hapo ulivyo kwamba Mungu yule pale, na kama mimi sina macho ya kumuona, basi yeye ananiona vizuri. Hali yako hiyo ni moja katika maana ya neno la ihsani, ile hali ya kwamba nikiingia kwenye ibada kama namuona Mwenyezi Mungu, na hata kama mimi simuoni, sina macho hayo, basi yeye ananiona na ananihesabu. Hali hiyo inaitwa ihsani. Lakini ihsani ya pili ni hii aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii tuliyoitanguliza ya Shaddad ibn Ausi radhiyallahu anhu, kwamba maana yake ni kukifanya kitu kwa ubora wa hali ya juu, kukifanya kitu kwa kiwango chenye kuvutia na kukubalika. Ndiyo aliyokusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndio hata hiyo ipo katika aya ambayo tunamalizia mara nyingi hotuba zetu za Ijumaa, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani, Mungu anaamrisha uadilifu na ihsani, yani kulifanya jambo kwa quality, kiwango cha juu kabisa, ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda pale mmoja wenu anapofanya jambo, pale mmoja wenu anaposema neno, pale mmoja wenu anapoabudu, basi kufanya kwa kiwango. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio hii iliyokusudiwa hapa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyafanya mambo kwa quality. Hadithi hii iliyoitaja sina haja kuirudia rudia. Wanachuoni wengi ikiwa Ibn Daqiq al-Eid na wengineo wanasema hadha alhadithu jami', hii ni hadithi inayokusanya Uislamu katika kawaida zake zote. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu lengo lake kubwa ni kuhakikisha mambo yafanywe kwa kiwango, sio kulipua lipua, kujikuta tu unafanya. Uislamu huo haupo. Nitakupa mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kisha warudisha watu mara nyingi ndani ya hii hii swala tu. Anamkuta mtu anaswali ambaye hivi ulivyoswali hakuna. Kisha kumrudisha mtu wakati yupo kwenye mimbari kama hivi mimi nilivyokuwa, akaingia mtu akawa anaswali raka mbili kama wanavyoswali hawa nawaona hivi sasa. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba Mwenyezi Mungu amelazimisha kuyafanya mambo kwa kiwango, huku anahutubu kwa kiwango cha hali ya juu, lakini pia anawatizama maamuma wake namna wanavyoabudu. Alimuona mmoja akiabudu kaswali rakaa mbili, akamwambia inuka swali tena, ilhali yeye anahutubu. Akamwambia inuka swali tena, swala hiyo sio nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaka mtu afanye mambo kwa kiwango. Imamu Ali karramallahu wajha, kisha mkuta pia mtu anaswali, alipomaliza akamwambia swali tena, umeharibu. Basi katika mambo mengi ndugu zangu niwaambie, Uislamu unataka kuyafanya mambo kwa kiwango. Usijikute tu kama kusema, basi hakikisha unapowaambia watu mambo waambie kwa kiwango. Kufanya yafanye kwa kiwango. Hivi sasa hivi hapo utaswali rakaa mbili, ziswali kwa kiwango kinachokubalika, kwa sababu ndicho atakachotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama aya nzima inakuja, wa huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Suratul Mulk inaanzia mbali. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asema Mwenyezi Mungu hata huku kuumba uhai na kifo au kifo na uhai, hivi vitu unaweza maana yake nini? Leo tuko hai, kesho tutakufa, au tulikuwa hatukuwa hai, baadaye tumekuwa hai, kisha tutakufa tena. Maana yake nini? Maana yake liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awatizameni katika nyinyi nani anayafanya mambo kwa kiwango. Ndio maana yake. Kwa nini uko hai leo? Usimunye munye, mwambie ili Mungu anitizame utendaji wangu wa kiwango katika vitu vyangu. Ukiutaka kujua Uislamu na thamani yake na malengo yake, tizama hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi fupi, lakini nimeamua nije nayo kwa sababu maal asafi shadid, wengi Waislamu nafasi zetu hizo hatuzijui, na sana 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 tunapenda kuyafanya mambo kwa kulipuka. Tuyafanye mambo kwa kiwango, kwa mpango. Mwisho kabisa, Imam Ali karramallahu wajha, wengine wanasema hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno yanaungana na haya aliyotanguliza. Anasema hivi, usikum bitaqwallahi, na kuhusieni kwanza mumche Mungu, jaza takwa katika nafsi yako, ndio wasia ya Imam Ali. Kisha wanadhmi umurikum, na kuyapanga vizuri mambo yenu kwa kiwango cha hali ya juu katika kila kitu chenu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Muda hautoshi, tungeweza kueleza jambo moja moja, lakini unachotakiwa wewe katika kila kitu, siasa zako zifanye kwa kiwango, mambo yako ya kiuchumi yafanye kwa kiwango, biashara zako zifanye kwa kiwango, kuvaa kwako kwa kiwango, mpaka mambo yako ya kijamii kwa kiwango, mpaka kuoa oa kwa kiwango. Ndivyo alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka kula fanya kwa kiwango, kutembea tembea kwa kiwango, kusimama kwa kiwango, basi mpaka katika matumizi ya muda wako utumie kwa kiwango. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyidina Abi Bakrin as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba.